Chief Kizenga, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kilichopo baada ya ushindi wa Simba, ushindi wa Yanga, tathmini yako mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu, tumeangalia michezo takriban kila timu imeshacheza michezo mitatu mitatu.
Tathmini yangu ni kwamba ligi bado mbichi. Naona kuna baadhi ya wachambuzi na baadhi ya media zimeshaanza ujinga wao. Kwa nini naita ujinga wao? Jana nilikuwa nasikiliza redio fulani hivi katika redio hizi maarufu hapa jijini Dar es Salaam. Kuna mjadala wa kipumbavu na wa kijinga kabisa ambao kazi yao wao walikuwa wanajaribu kuuhendo kwa watu na kuaminisha watu vitu vya kipumbavu. Jamani, Yanga inajieleza, Yanga haijitembezi. Ni klabu ambayo mambo ambayo yanafanyika kwenye pichi, kila Mtanzania, kila mtu aliyokuwa dunia yoyote anaona kwa mwelekeo uliokuwa mzuri. Tunafahamu ile redio ipo kwa ajili ya nani, tunajua ile redio mipango yake ni nini, ila nachoweza kuambia ni kitu kimoja tu, mnaiponza hiyo timu yenu ambayo mnataka kuifanyia ionekane ya maana dhidi ya watu hapa Tanzania, alafu wakija kukutana dhidi ya Yanga wakishapigwa waanze kumpa shida mzee wetu, simtaji ni nani. Kwa tathmini unayoiona mpaka dakika hii, ligi bado mbichi, kila mmoja ajipange, na huu sio muda wa kumdharau mtu. Kwa hiyo Yanga sisi, kila timu inayokuja mbele yetu kwetu ni kama fainali. Muda wa kupumzika hatuna, ligi ndio kwanza imeanza, kila mmoja ashinde mechi zake.
Mtani wenu Simba Sports Club kesho yuko uwanjani.
Binafsi kesho nadhani ni Fatuma dhidi ya Feti, hakuna game pale. Coastal Union dhidi ya Simba? No way, hakuna mechi. Na nadhani kuna nyakati niliingia kwenye mtego mbaya dhidi ya Coast na Simba hii, ila subiria kesho Meja Isamuhyo uweze kuona vituko vya mwaka. Game pale hakuna mpaka muda unaweza kuongea na wewe, huenda kwa mara ya kwanza Dumbia si anasemwa kesho, huenda ndo kwa mara ya kwanza yule bwana akaingia kambani mara hizi Ndio nakwambia Dumbia inakuamkia kwa Coast kesho.
mara mbili. Nataka kusema Dumbia kesho anaenda kufufuka.
Ndio nakwambia ile familia yao, familia kwa familia lazima waonyeshane mipango na furaha mbele. Kesho Dumbia anakwenda kuamkia kwa Coast na Simba kesho atashinda ushindi mkubwa tu kuliko unavyofikiria wewe.
Mashabiki wote wa Simba hawana imani kabisa na Dumbia. Wewe unatoa wapi imani hiyo ya kusema kesho ndo anaenda kufufuka?
Siku zote nabii hakubalikiki kwao. Huu msemo wanasemaga sana wahenga, nabii hakubaliki kwao. Binafsi umeona yule Dumbia yule? Yule Dumbia angekuwa kwenye klabu kama ya Azam mpaka muda huu huenda na goli 3 mpaka 4. Ni mchezaji mzuri.
Kwa nini usiseme Yanga?
Yanga anaenda kucheza kwa nani pale? Tuna striker ambaye ana medali ya klabu bingwa Afrika.
Na kwa nini iwe Azam?
Azam ni klabu ambayo haina pressure, ni klabu ambayo yoyote anaweza kwenda kucheza, kwa sababu pale hakuna mtu yote ambaye anaipiga piga kelele. Yule mwenezi anajifanya kwa muda mwingine anamlaumu kocha na wachezaji, hiyo tunajua kama ni mnafiki, na unafiki wake kaenda pale ajifana uchungu na ile timu, lakini tunafahamu pale yupo kwa niaba gani, mpango wake na kadhalika. Aendelee kusubiria kibarua kiwandani, Mungu atamuona. Ila Dumbia mi binafsi nina imani naye, na kesho anakwenda kuamka dhidi ya Coastal Union, kwa sababu kesho ni Abdalla na Dula. Kwa Abdalla na Dula siku zote ni kama mazoezi tu, baada ya game utaona kitakachoenda kutokea.
Hawa Coast na nyinyi mliwafunga, lakini sasa Abdalla na Dula inatoka
Si familia bro.
Kwa hiyo na nyinyi ilikuwa familia.
Hivi katika maisha yako yote unayojua wewe, lini ushawahi kuona labda Yanga ishawahi kuwa na ujamaa na timu yoyote inayovaa jezi nyekundu au nyeupe? Hatuna hivyo vinasaba sisi. Tunasema ile familia kwa sababu Juma Mgunda ni muasisi wa ile klabu, ni mchezaji wa ile klabu. Tunafahamu hawa watu wakikutana huwaga hakunaga mechi. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, sawa, na tunafahamu sisi watu wa Tanga hivi vilabu vimekuja kwa mfumo gani.
Lakini kocha sio Juma Mgunda.
Ndio nakuelekeza sasa vinasaba Coastal Union kuanzia viongozi mpaka wachezaji wake wana vinasaba na Simba Sports Club. African Sports ambao mpaka muda huu sijui imefia wapi ile timu yangu ile. Vinasaba vyake ndio zaidi ya klabu ya Yanga Afrika. Kwa mimi kama mwana Yanga najua kama kesho ni familia inakwenda pale. Mpaka muda huu ninavyoongea na wewe, Simba ana goli 3, Coast ana 0. Mpira hujachezwa.
Wametoka kumfananisha Peter Shalulile na Dumbia, sasa hivi wanasema Shehe Tule pamoja na Dumbia ni kama wanafanana.
Majibu watayapata Ijumaa.
Kuhusu Shetule, sisi hatuwajibu kwenye maiki, hatuwajibu kwenye media, atakwenda kuwajibu kwenye pichi. Shetule huyu unazungumzia wewe, Oktoba mwezi wa 10 dhidi ya Simba Sports, yeye ndo atakuwa striker kiongozi, majibu atayapata. Ndio nakwambia wakishafungwa sasa ndio utasikia Mangungu hafai, moto achie timu yetu, Jeruti we shangingi tu.
Eh?
Ndio nakwambia Sasa hivi wewe wafuate mashabiki wa Simba katika vichwa vyao, umeona zile pembe kuanzia hapa hapa hapa, sehemu hizi tatu.
yote hao hayo.
Ukimwangalia upande huu mshabiki wa Simba ndio kuna Mangungu, ukiangalia huku kuna Jeruti, huku mbele ndio umeweka Mo Dewji. Ndio nakuelekeza.
Mo kakaa mbele.
Mo umeweka mbele, hapa kuna Jeruti, huku kuna Mangungu. Kwa hiyo walokuwa mbele akiwa hawaoni kwenye mipango ya chochote kitu, wanahamia upande wa huku wa kushoto ambako uko Jeruti. Jeruti huyu ambaye sasa hivi wanamsifia, I promise you, siku hawa influencers wao waombe pesa wanyimwe, kinachofuata utakiona.
Sehemu mbalimbali, lakini inaonyesha hiko unachokizungumza mpaka baadhi ya matawi mengine yamegawanyika hivyo hivyo. Yani kuna watu ambao wanamkubali Mangungu, kuna watu ambao wanamkubali Jeruti, kuna watu ambao wanamkubali Mohamed Dewji, huku chini kwenye msingi kabisa.
Mimi nitakuwashauri kitu kimoja, mtu pekee ambaye ana vinasaba au ambaye kisheria ndio muhusika wa hii klabu ni Murtaza Mangungu. Yule ndio mwenyekiti wa timu na yule ndio final say.
Sio Magoli.
Who is Magoli? Magoli kwa upande tu ambao wawafadhili basi.
Ni mwenyekiti wa bodi lakini.
Ndio nakuelekeza, katiba ishabadilika, ila mwenye kauli ya mwisho ni mzee wangu Mangungu.
Kwa hiyo hawataki kuifuata katiba.
Nadhani muda na nafasi wanaendelea kupambana. Mzee Mangungu ni mtu ambaye ana brain kubwa kichwani, ni mtu ambaye anajitambua. Wana Simba watulize kichwa chao, atakuja kuwafurahisha.
Eh?
Ndio nachoelekeza hivyo.
Kwa miaka yote mitano hii hajawafurahisha, lini atakuja kuwafurahisha?
Shida kubwa inayowasumbua Simba ni sawasawa na mtu ambaye anahifadhi unga ndani na yule mtu ambaye mwenye pesa ndani. Anayefuga unga ndani au anahifadhi unga ndani, yule ni muoga wa maisha, ambao muda wote na wakati wote anaweza kikawaka, maisha mengine yakashindwa kuendelea. Lakini mwenye pesa ndani anajiamini anachokifanya, kikiwaka anachukua pesa yake, anajua akimbilie wapi. Kwa hiyo shida iliyokuwepo hapa Mangungu, kwa sababu hana mzigo wa kwenda kuwapawapa watu ili waweze kumzungumzia vizuri. Alafu kuna watu wanahitaji kufanya modification, kujitawaza kwenye kila area, lengo na mazumuni, kutokana na mashabiki wengi wa mpira wana njaa, na ndio maana sasa hivi una makundi Simba yamekuwa mengi sana, ila wakiacha ya makundi wakarudi kwenye nguvu moja, kweli ile competition ya Simba na Yanga itaanza kurudi. Ila sasa hivi mimi naamini Simba na Yanga hatuna competition yoyote. Yanga itaendelea kutawala hii soka mpaka Mama Samia atoke madarakani.
Nguvu moja wanaitoa wapi ikiwa nembo kichwa kibebaki kichwa tumkia haupo, na ile slogan ya nguvu moja haipo tena kwenye nembo ya Simba? Hiyo nguvu moja wanaitoa wapi?
Hiyo nembo na timu ndio tofauti. Hata hapo ulipo mwenyewe unaweza
Lakini slogan haipo tena ya nguvu moja. Kama unavyosikia wakali wa mzinga lazima useme starehe gharama. Sasa unapoitaja Simba nguvu moja haipo tena.
Kwenye katiba yao hakuna kilichobadilika. Simba ndo yule yule, slogan yao ndo ile ile. Haya mengine ni mbwembwe tu za kwenye matisheti na kwenye mfumo wa digital wa kisasa. Kwa hiyo unaposema Simba nguvu moja imekufa, kwenye mfumo wa kikatiba ni uongo, ila kwenye uhalisia nguvu moja hakuna. Mgawanyiko ni mkubwa, sasa hivi imekuwa nguvu tatu.
Na enjoy sana kuiona Simba ikiwa hivi.
Na waendelee kupigana na kusuguana mpaka kiama kiwakute. Sisi ndio furaha yetu na Yanga. Maana yake unaambia ugomvi wa panzi ndio furaha kwa kunguru. Kwa unavyogombana wenyewe kwa wenyewe, kunguru mwenyewe ndio Yanga, yuko zake juu ya anga anaangalia amdonoe magoli, amdonoe nani, maisha mengine yapate kuendelea.
Libasage moto kama waliomaliza nao na ndo anaendeleza anauendeleza.
Kuna kipindi nilishawahi kuzungumzaga katika mawinga bora ambao wameingia kwenye ligi ya Tanzania, Libasse Gueye ni mtu mmoja ambaye ni bora sana kati ya mawinga wengi ambao wapo kwenye mfumo huu. Engineer Hersi, najua kwa yule mtu anayechenga chenga baada ya kuingia pale Zanzibar atakuwa ni yule left footer magician. Libasse Gueye anastahili kucheza kwenye klabu ya Yanga, mlete kwa mafundi wenzake, mtoe kwa hao mafunza huko.
Ole Basegwe ni mchezaji ambaye ni mzuri na ni bora na ninamtabiria makubwa sana kwenye msimu huu wa ligi. Majeraha yakienda pembeni, basi anaweza kuja kuleta competition kubwa, ila salamu ndio zimfikie Ex-Fata Magician Stephane Aziz Ki amerudi. Huyu ndio mfalme wa soka la Tanzania. Kwa hiyo ajipange na ajiandae. Kwenye maasisti katangulia 4, kuna comeback itakuja. Asisti 3 mpaka 5 kwa mechi moja kutoka kwa mwana kutoka wapi? Burkina Faso.
Kilichopo kwamba mashabiki wao walio wengi sana wanaanza kulalamikia baadhi ya wachezaji waliosajiliwa, inaonyesha ni kama uwezo mdogo, ni kwa sababu tu anaonekana Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ameendelea kushinda ndani ya klabu tofauti na maingizo mapya aliyoingia.
Unajua shida iko wapi? Simba sasa hivi ni sawasawa vile na mtu alionunua nguo mpya akaenda kuvaa zile nguo ikiwa hajaoga wala hajafanya usafi wa aina yoyote. Kwa hiyo hata kama ukivaa nguo mpya bado ukiwa mchafu tu unatoa harufu, maana yake wewe huonekani kama una mabadiliko, unaonekana ni yule yule tu. Kwa hiyo shida iliyokuwepo, mashabiki wamekalili maisha, na kwenye mpira kukalili maisha cha kitu ondoa. Sisi wenyewe na Yanga unavyotuona sasa hivi tunajua mpira una matokeo mangapi? Matatu. Ubora huu tuliokuwa nao tunajua kuna siku tutashinda, kuna siku tutatoa sare na kuna siku tutafungwa. Kwenye football ukiwa mtu wa michezo, hivyo vitu vikiwa kichwani mwako, nikuhakikishie huwezi kutukana klabu yako, huwezi kutukana viongozi, huwezi kulaumu mchezaji. Ukitaka kujua mpira una ugumu kiasi gani, chukua njumu, vaa, ingia kwenye pitch, nenda kacheze, ndio utajua mpira una ugumu kiasi gani kuliko mdomoni.
Shukrani sana.
Asante sana.